Karibu mdau wa Fresh TV Tanzania, na kama nilivyokuambia bwana, niko Iringa na timu kubwa ambayo imenileta hapa ni Fresh TV Tanzania, na kikubwa ambacho mimi leo nataka nikwambie, nimefurahi sana baada ya kuona chemistry kubwa sana ya mahomeboy Foby alivyoua kwenye moja ya stage ambayo ilikuwa hapa Iringa kumsupport Lutta. Brother ametoka Dar kwa love tu kusema bwana, mimi na support vipaji vya vijana ambao wanachipukia kama Lutta, ameweza kuja ku show love na Lutta. Lakini kubwa ambalo nataka nikwambie kama ulikuwa hujui, leo Foby kuna kitu kidogo ambacho atatuambia kuhusiana na Lutta. Nini amekiona kwa huyu msanii kutoka hapa Iringa na kwa nini ameamua kufika hapa na kumsupport. Lakini kikubwa tutaenda kuzungumza na meneja ambaye yuko na Foby bega kwa bega tokea hapo mpaka tumefika hapa Iringa. Lakini tuzungumze kwanza machache ya Lutta. Je, amemwonaje boy Foby kuweza kumsupport kwenye hii Lutta Listen Party? Mambo vipi Lutta?
Niaje my brother?
Mzima?
Kama kawa.
Hebu tuzungumzie kwanza show yako. Tumeona watu wameipokea vizuri sana. Mimi sikutarajia kuona haya makubwa, lakini nimeona pia Iringa wana love ya mziki wako. Hebu tuianzie hapo mzee wangu.
Mimi nashukuru Mungu, so yani hayo yote ni love ya Wanairinga kwenye muziki wa Lutta. So mimi nawapenda na naahidi kufanya muziki mzuri kila siku bro.
Sawa. Kabla ya show nilizungumza na wewe, ulizungumza mengi sana juu ya Foby na ulisema ni brother ambaye love yake huwezi kuielezea kwenye hichi alichokifanya. Hebu tuzungumze sasa kwa kitu ambacho umekiona Foby ameamua kukifanya kwako kama kijana na amekuongezea nini?
Mimi nisema ametengeneza historia kwenye muziki wangu. Kwa hiyo kwenye safari ya muziki wangu ni kama ameongeza nguvu zaidi. So naamini my brother Foby ni connection kubwa hapo mjini. Kwa hiyo mimi naamini hawezi kusahau kwamba huko Iringa kuna mdogo wangu ni Lutta. So mimi naamini amefanya kitu kikubwa, ameniinspire, so siwezi kukata tamaa.
Sawa, una kitu gani cha kumwambia sasa Foby baada ya hichi alichokuachia? Kwa sababu kuna vijana ambao nimefanya nao interview hapo wanasema wanawishi hii bahati wangeipata wao, lakini leo imekudondokea kwako kumleta msanii mkubwa Iringa, na kikawaida sio kitu kidogo ndugu yangu. Hebu tuzungumze kwenye hilo.
Mimi niseme hii ni bahati, neema pia, maana kuna wasanii wengi lakini kwa nini amekubali kuja kumsupport Lutta? Maana yake ni love na ni mtu wa tofauti ambaye ametengeneza historia kwenye maisha yangu ya muziki. So sitaweza kumsahau my brother Foby.
Utaweza kumsahau?
Sitaweza kumsahau.
Ameweka kitu kwako.
Historia kubwa sana kwenye maisha yangu.
Neno lolote labda kwa kuambia sasa wadau wa Fresh TV kwa zawadi ambayo Foby amekuachia hapa Iringa.
Fresh TV mimi nashukuru kwa support yao kwa sababu ni platform kubwa Tanzania, kwa hiyo naamini mpaka hapa amenikuza, amemtengeneza Lutta ambaye watu wanawishi sana kumuona kwenye ukubwa zaidi ya hapa. Yeah.
Sawa. Baada sasa ya kuzungumza na msanii wetu ambaye ametuleta Iringa Fresh TV, tuna dada ambaye kwanza alifanya ka backup fulani hivi na Foby jukwani, watu wali vibe sana. Mambo vipi?
Safi.
Mwanzo nilifanya interview na wewe ulisema bwana huyu ni kaka yangu kabisa, tunatokea sehemu moja Songea, na umemwonyesha love kaka yako. Umeona kuna zawadi gani amekuachia kutoka hapa?
Da. Nashindwa niongee nini kwa sababu bro ni mtu wa watu cha kwanza, alafu ndio maana nimejikuta kwamba siwezi kujizuia. Nilikuwa nje ya ukumbi lakini nimeingia ndani nikashow love kwenye ile kazi ambayo ameifanya yeye na Kalen. Pia na huwa naipenda sana na sio mara moja, nadhani ni mara ya pili sasa. Yeah, kwa hiyo
Sawa. Una kitu gani sasa cha kumwambia Lutta baada ya kupewa zawadi na Foby? Maana mimi kwangu naita zawadi. Sio mtu akupe pesa au akupe gari, lakini kukusupport kwenye kitu chako unachokifanya ni zawadi pia. Unamwambiaje Lutta?
Ushauri wangu kwa Brother Lutta, bro, naomba usisahau wema alokupa Foby leo, kwa sababu wasanii wengi waga tunapewa zawadi alafu tukishakuwa mastaa mwisho wa siku tunasahau nyuma tulikotoka, tunawasahau watu waliotubeba. Leo bro amekuja kwako, ameaso na wewe kwenye mazingira kama haya hapa, ingawa issue imekuwa fresh. Kwa hiyo kama umeona leo fresh kupitia Brother Foby, basi hata kesho ukiwa star usisahau kwamba kuna Brother Foby. Hivyo.
Maneno mazuri sana kutoka kwa dadangu hapa. Ya, ngoja tuwe na brother hapa ambaye nadhani mnatishaga wote huku Iringa. Kwenye ustaa wenu huku Iringa mnapambana pambana wote na akina Lutta. Ndugu yangu kabisa wa faida. Mambo vipi?
Da, kama kawa brother.
Bwana umeona brother amekuja na ameonyesha love kubwa sana kwenu. Na ingekuwa mara chache sana kwa wasanii kama Foby kuweza kutokea na kuweza kuwasupport vijana kama nyinyi. Unalizungumziaje kwanza?
Kwanza ni zawadi tu ya tosha. Tunashukuru kwa hilo bro, kaamua kutusupport kama wasanii ambao tunapanda ni upcoming, umeona? So ni mara chache sana bahati kama hizi zinawakuta watu. Kwa kama ilivyomkuta brother Lutta, tunashukuru pia kwa sababu na sisi tupo tunapambana kwa
Kwako sasa unamwambia nini Foby? Kwa sababu hii amemsupport Lutta. Labda una jambo lolote la kumwambia kwa sababu uko naye hapa?
Ni brother ambaye namkubali sana. Ni brother ambaye namkubali sana na kwa hilo alilofanya leo Nimeongeza kumkubali zaidi kwa sababu umeangalia, amejua kwamba kumbe kuna madogo wanajua. Unajua brother, wasanii wanaojua ni wengi sana. Lakini kuna wengine ambao wako chini hawajapata nafasi za kuonekana. So akipata nafasi za kuonekana kama hivi mabrother wanapotusupport inatupa nguvu kidogo. Yes.
Asante sana.
Yeah.
Sasa bwana, mimi nimemaliza na timu hii ya Iringa. Niko na timu yangu ambayo nilitoka nayo Dar es Salaam. Niko na photographer wa Foby. Nadhani tulianza safari pamoja. Ni mshikaji fulani hivi mpole, hana mambo mengi, lakini leo tutazungumza naye machache tu kuhusiana na hichi ambacho Foby amekuja kukitoa zawadi. Mimi naita zawadi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatufunza pia kwa hivi kama vijana. Mambo vipi bro?
Kama kawa mzima.
Mzima? Bwana, tulikuwa wote kwenye safari. Foby amefanya kitu kikubwa sana. Na mimi kabla mjaja nilikuwa nafanya interview na watu hapa, walikuwa wanazungumza mengi, nadhani tutaziona content. Foby amezungumza kwa upana zaidi kwenye swala la kusaidia vijana. Kwako kama ndugu yako na unafanya naye kazi, kwa kitendo alichokifanya kwa Iringa unakizungumziaje?
Ni kitendo ndo kizuri sana kwa sababu pia kinawapa nafasi ya vijana ambao wanakuja kwenye game, na kama kwenye interview alivyoongea Foby, na anasaidia sana vijana. Alishawahi kuposti watu ambao yani hata alikuwa wafahamu, unajua ile amependa tu ngoma kali anaiposti, penda ngoma kali anaiposti. Na hata hivyo amefanya kwa Lutta, ameongea kwenye interview ya ameongea, amesema kwamba Lutta hakuwahi kumsikia lakini ana nafasi katika game.
Yeah, hiyo kauli hata mimi kwangu ilinijenga kwenye maswali mengi sana. Aliangalia nini kwa Lutta unahisi?
Kuna nyimbo ilipigwa pale na alishamuona, unajua upambanaji wa Lutta, hata mimi mwenyewe nimeona ni kitu kikubwa alichokiandaa, si umeelewa? Pia sio nisemaje, yani hata ukanielewa, ila mshikaji anaweza apambane zaidi kama Foby alivyoongea, atafikia pale anapohitaji.
Sawa, neno lolote labda sasa la kumwambia yule mdau ambaye sasa hivi anaiangalia Fresh TV kwa kitendo alichokifanya Foby, ukiwa kama photographer yake, una kitu chochote labda cha kumwambia kijana ambaye yuko mtaani na anawishi labda kukutana na Foby ila anaogopa na anasema nitaanzia wapi kumgusa huyu brother?
Yani unajua kikubwa kama unachokipambania kwa nguvu zote, basi ni rahisi sana kumfikia Foby. Na Foby pia anaangalia kipaji, sijui umeelewa, kwa sababu sio kila mtu atamfikia tu. Kwa hiyo ni kipaji pia, kujituma kwako, bidii yako. Unajua mtu anayejituma na anaonyesha bidii anaonekana, sijui umeelewa. Kwa hiyo kama mtu ambaye ana nia kabisa, mimi nasema ni rahisi kumfikia, na kama ana kipaji kabisa cha kweli.
Unataka kuniambia kwamba Foby mpaka amekuchagua alikuona wewe ni mpambanaji kwenye upande wa picha na video na kazi pia?
Ya, na kazi pia.
Sawa bwana, mimi nimetoka kwa videographer wa Foby, niko sasa na meneja wangu kabisa wa Faida ambaye ana mambo mengi yengine sitoyasema. Mengine mambo vipi ndugu yangu?
Fresh inakuwaje?
Mzima?
Kama kawa.
Bwana, tag imekuwa kubwa sana na tag imependeza na watu wameshow love sana na Foby, wamesema kwamba ni brother ambaye wamewajengea historia pia vijana wa Iringa. Hii ilikuwa ni moja ya plan ya kwenye management yako ambayo sababu na Foby, hata kama tuna kikubwa tunacho, lakini hebu tuangalie hawa watoto wanakulaje nao, hebu tuiweke sawa.
Yaani kitu kikubwa washabiki wako kuwafikishia kitu wanachokitaka. Kwa hiyo hata kama kidogo unawafikishia, kwa sababu washabiki watano wanatengeneza kitu kikubwa katika ushabiki. Kwa hiyo ndo hicho kitu kikubwa ambacho tuwaga tunakifanya sisi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwahudumia hata washabiki wakiwa wawili watatu, kwa sababu ni washabiki wetu.
Ya, Lutta unamwonaje kwa kuwa bado yuko huku Iringa? Nyinyi mko Dar es Salaam, ila unamwonaje kwa hapa Iringa alikofikia?
Kuna nilipata muda wa kuongea naye kitu kimoja hivi, nilimpa maelezo kitu fulani. Ni msanii mzuri. Ana vitu fulani vipo. Mimi nimeviona, nikisikiza muziki wake nauona kuna kitu nakiona. Kwa hiyo ni msanii mzuri na kuna maelezo nishampa. Ameelewa yeye mwenyewe kwamba kuna kitu nimemwambia. Kwa hiyo ni msanii mzuri na anaweza kufanya vizuri pia.
Ukiwa umekaa kwenye game na Foby muda mrefu sana. Kwa mziki ambao anaufanya Lutta kwenye njia za kupenya, nadhani Foby alimzungumza na mfananisha kama Watachilambo hivi, na ni mziki wa R&B, lakini kuna ugumu wake pia kwenye kupata nafasi. Ukiwa kama manager, hebu tuzungumze, unamwekaje?
Yaani ukiona mtu amekufananisha na mtu anaojua, ujue na wewe pia unajua vile vile. Kwa sababu huwezi kufananishwa na mtu anaojua afu hujui. Kwa hiyo kama ukiona amekufananisha anajua, kama anamaanisha anajua. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Na ndio maana amemwambia yule yuko sasa hivi kwenye sehemu nyingine, lakini hii sehemu unawezekana wewe ukafanya nini? Ukafiti.
Neno lolote meneja la kumwambia kijana ambaye yuko nyumbani na anawish kufika ambapo labda Foby alikofika na anaogopa lakini kusubutu, ukiwa kama meneja unamwambia nini kijana?
Yaani swala kubwa kutokukata tamaa na kupambana. Yani usikate tamaa kwenye kitu ambacho unakiona wewe unakiweza, usikate tamaa hata siku moja. Foby anapambana, si unaona kama hivi tunapambana eh? Kwa hiyo hata msanii ambaye yuko nyumbani anatusikiliza apambane vile vile, asikate tamaa, asimkatishe mtu yoyote tamaa. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu wako watu watakwambia kwamba hujui, kuna wengine watakwambia unajua, si umeelewa, lakini wewe usikate tamaa kile kitu ambacho unakiamini wewe. Ndio jiko hivyo.